Wa mpango wa MMMAM. Mpango huu kitaifa ulizinduliwa tarehe 13 Disemba 2021, lakini kimkoa, kwa mkoa wetu wa Singida, huu mpango ulishazinduliwa tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka jana 2023. Lakini leo kwa manispaa tunauzindua, hatujachelewa sana. Kwa hiyo niendelee kuwaomba tuwe makini katika jambo lililotuleta hapa, na bahati nzuri nimeona shughuli yetu ya leo imehusisha wadau muhimu kweli, wale wakurugenzi wa vituo vya malezi ya watoto, kwa maana zile Day Care, kwa sababu malezi kama nilivyosema mratibu yanaanzia ngazi ya chini kabisa. Lakini ndugu washiriki, mpango wa MMMAM unalenga kuwajali watoto wadogo, na hasa sio watoto tu, yaani kuanzia kina mama wajawazito kama nilivyosema, yaani mpango unalenga kujali akina mama wajawazito, maanake mtoto yuko tumboni mwake, tunasema siku ya kwanza kabisa mpaka miaka 8. Kwa hiyo ni mpango ambao unalenga watoto katika maisha ya awali, na tafiti zinaonyesha kwamba ukimjengea mtoto mdogo uimara katika maisha na kumjenga katika afya, basi ndiye anakuja kuwa mwanadamu kamili aliyekamilika, ambaye anaweza akajitegemea, akafanya ubunifu, akawa na akili thabiti kuweza kumlinda katika maisha yake na kwa ajili ya taifa zima kwa ujumla. Kwa hiyo jambo hili sio jepesi, ni jambo kubwa, tulichukue kwa uzito mkubwa, kwa sababu ndio tunajenga taifa. Lakini pia ndugu washiriki, hili jambo halijaishia tu kitaifa, hata kimataifa. Nimeambiwa kwamba kuna azimio ambalo liliwekwa na Baraza la Umoja wa Mataifa ambapo wanasema mpango kuanzia 2016 mpaka 2025 kuhakikisha swala la lishe kwa watoto linakuwa ajenda ya kudumu. Tukisema lishe kwa watoto, maanake sasa ndio tunawajenga afya, ndio tunajenga akili yao ili wawe timamu, wawe timilifu kwa ajili ya makuzi mazuri ya kulitumikia taifa kwa baadaye. Lakini pia serikali inasisitiza kuweka bajeti kwa ajili ya watoto. Kwa mfano sisi kwenye halmashauri huku tuna maelekezo na maagizo ya serikali kwamba angalau kila halmashauri kwenye bajeti zake za kila mwaka kupitia mapato ya ndani lazima itenge fedha kwa kila mtoto, kila mtoto chini ya miaka 5. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya lishe na makuzi yaliyo bora. Kwa hiyo ulimwona mchumi hapa alikuwa anajitambulisha, lakini idara mbalimbali, elimu, kilimo, mifugo, uvuvi, maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, afya, wote hao kila bajeti zao lazima watenge fedha kwa ajili ya mtoto, na kiwango cha chini kabisa kwa mtoto ni shilingi 1,000, lakini tunashauriwa kutenga zaidi, wengine wanatenga mpaka shilingi 2,000 kwa mtoto. Lakini ndugu wageni, ndugu waalikwa, pia serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Suluhu Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza sana kwenye kuwezesha watoto kuwa na misingi mizuri hasa kwenye elimu. Mtakumbuka kila kona sasa hivi zinajengwa shule, shule za msingi, sekondari, hasa shule za awali. Kwa mfano sisi Manispaa Singida kwa mwaka wa fedha tuliomaliza Tulipata fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi ya awali pale Minga. Kuna shule inaitwa Imbele. Imbele ile imekuwa ni shule ya mfano. Ukifika pale ndio utajua kwamba ni kwa namna gani rais wetu anajali watoto wadogo. Kuna shule pale ya awali imejengwa, bembea za kisasa, yani kama vile hizi English medium tunazoona kule mtaani, ndio sasa iko serikalini. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba serikali ya awamu ya sita inafanya jitihada za kuwajali watoto kimazingira, lakini pia kiafya. Lakini pia kuna swala la ulinzi na usalama wa mtoto. Kama mnavyofahamu, serikali mpaka imeweka madawati kwenye vituo vya polisi kwa ajili ya kupata malalamiko yoyote ambayo yanalenga ukatili wa watoto na kina mama. Lakini pia ukienda kwenye hospitali yetu kuna maofisi, madawati ya maafisa ustawi jamii ambao pia nao wanalenga kulinda usalama wa mtoto. Kama kuna shida yoyote unaripoti pale kwa ajili ya wale wahalifu kushughulikiwa, maana kuchukuliwa hatua. Lakini ndugu wageni washiriki, kuna maelekezo ambayo tunatakiwa tutoe kwa idara zetu, kwa maana watumishi wa serikali, wakuu wa idara walioko hapa na vitengo, kwamba tuendelee kutekeleza maelekezo ya serikali kuhusiana na huu mpango wa MMMAM, na taarifa hii inatakiwa iwasilishwe tarehe 30 mwezi wa 6 mwaka huu, kwa maana kuonyesha utekelezaji. Je, umetenga bajeti ya watoto inavyoelekezwa? Je, umetekeleza yale maelekezo ya serikali yanayotolewa? Kwa hiyo nitoe maelekezo kwamba tarehe 30 mwezi wa 6 tunatakiwa tupate hiyo taarifa kwa ajili ya kucompile idara zote kuipeleka mbele, kwa maana ya level ya mkoa, na mkoa utaunganisha kupeleka level ya kitaifa. Lakini pia niendelee kuwaomba wadau mbalimbali wanaotushika mkono kwenye manispaa yetu, tuendelee kushirikiana nao kwa dhati, kwa sababu sisi kama manispaa pekee yetu hatuwezi, lakini tunapopata support kutoka wadau mbalimbali, basi tunatimiza yale malengo tuliyojiwekea. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, msituchoke tunavyoendelea kuwagongea hodi. Yote tunajenga taifa moja na ndio lengo la serikali ya awamu ya sita. Basi mimi hotuba ilikuwa ni ndefu, nimejaribu tu kusummarize kidogo, lakini ningesoma moja moja hapa tungechukua muda mrefu sana.